الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah jalla jalaluhu ndio njia pekee ya kuleta mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Tukiwa katika darsa yetu ya kila Jumanne baada ya salatu dhuhuri, tukizungumzia alamul jinni wa shaitan, ulimwengu wa majini na mashaitani, ikawa sasa tumefikia katika upeo wa shurutul mualij, shurutul amal wa sifatul mualij. Ikawa tumefikia sehemu sharti za tiba ya kisunna na sifa za tabibu, kwa sababu sisi Waislamu kila uchao tuna hali mbalimbali ambazo zinatukuta, na wanasema wana wachuoni waliokutana na masahaba wa Mtume akiwemo Qatada na Mujahid, wanasema la yatibu alhayat, la yatibu li ahadi hayatu dunya illa fil akhirah, hakuna yeyote kati ya sisi wanadamu ambaye maisha yake yatakuwa sambamba isipokuwa mpaka kesho akhira. Yaani kila mmoja katika waja ana masaibu yake. Kuna yule ambaye amezungukwa na maradhi, na kuna yule ambaye amezungukwa na ukosefu wa senti, na kuna yule ambaye amezungukwa na majanga ya kifamili. Kwa hiyo yote haya wanasema tabi kwa kuifasiri aya na Qur'ani, akasema Mujahid pamoja na Qatada ya kwamba la yatibu alhayat li ahadin, hayawezi kuwa sawasawa maisha ya mmoja wetu kwamba kila kitu amejitosheleza, yeye ana afya, yeye ana senti, yeye familia yake iko sawa, yani haiwezekani hii illa fil akhirah, isipokuwa hali hii itapatikaniwa kesho akhira, ya kwamba mtu katika maisha ya akhira akishafaulu kuingia janna atakuwa anayo afya, anayo matunda, anao wanawake, yani hali yake ya maisha mtu akishaingia kaburini na kufanikiwa kuingia akhira, kuingia peponi, huyu maisha yake la lahun fiha wala ta'thim, huko hakuna upuuzi wala hakuna makero, illa qila salaman salama, isipokuwa kauli iliyoko ndani ya janna ni amani amani. Kwa hivyo katika dunia tunayo majanga mbalimbali. Sasa miongoni mwa majanga tuliokuwa nayo ni majanga ya kiafya, ni majanga ya kiafya ambapo pati kubwa ya afya imekwenda kufisidiwa na mashaitani wa kijini. Kwa nini mashaitani wa kijini pamoja na mashaitani wa kibinadamu ambao ni wanga na wachawi wapo mbioni kuziharibu afya za waja? Kwa sababu waweze kuteleza katika barabara ya tauhid. Mtu akishakuwa mgonjwa na ikawa hana pahali pa kukimbilia, wengi huanza kwenda huku na kule, mara mtu akalazwa kaburini siku 7, mara twende huku, mara kula hiki, mara fanya haya. Yote haya mwanadamu anakimbilia kuitafuta neema ya afya.
Yote hii ni kwa sababu mtu anatafuta afya, mara amepelekwa huku, mara amekwenda kuombewa huku, yote hii anatafuta afya. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuacha bure, na watu watakwenda kutamka haya siku ya Kiyama wakisema, walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq, kwa hakika walikuja manabii, walikuja mitume kutoka kwa Mola wetu kwa habari za ukweli, kwa habari za haki, ya kwamba Muislamu akisibiwa na matatizo afanye jambo hili na lile, Muislamu akifikwa na ugonjwa ajitibu kwa njia hii. Habari hii ilitufikia kwa haki. Wanudu antilkumul janna, na manabii nao wakaitana duniani ya kwamba mbele yenu kunayo pepo, orithumuha bima kuntum ta'malun, pepo hii mtakwenda kuipata na kurithishwa kwa juhudi ya amali ambazo mtaenda kuzichuma. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, sisi tunaswali, sisi tunafunga, sisi tunatoa sadaqat, sisi tunasaidia mayatima, sisi tunawatazama wajane, sisi tunafanya mambo katika mambo ya khairat, lakini ibada hizi zinahitaji kuhifadhiwa, zinahitaji kuchungwa, zinahitaji kulindwa, na kulindwa kwake ziepukane na ibada hizo na mlango wa shirki, ili tuende kuzikuta mbele ya Allah, ili ziende kutuhifadhi ibada hizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada hizo zitakapochanganywa na ushirikina, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, wale ambao kwamba walikuwa na imani duniani na hawakuchanganya imani zao na dhulma na shirki, ulaika lahumul amn, hao ndio ambao watapata amani na salama siku ya Kiyama. Wale ambao waliswali, walifunga, walitoa sadaqat, walisaidia, walifanya mema, lakini mema hayo yakaepushwa na ushirikina. Muislamu akajibidiisha kuepuka milango ya shirki ya aina zote, ima ni kuvaa pete, ima ni mashuka, ima ni mahazima, ni mafingo, ni matambiko ya kawaida, yote hayo Muislamu akajiweka mbali nayo. Hao ndio watapata amani wapi? Siku ya Kiyama, kwa sababu ya bidii ya ibada zao. Wahum muhtadun, na hao ndio ambao itakuwa wameongoka, wameokoka juu ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukaweka azma ya kwamba tukumbushane haya ya nani tabibu wa kisawasawa ambaye sisi tunaposibiwa tumwendee. Ni ipi tiba sahihi ya kisunna ambayo Mtume alitufunza? Je, Rasulullah alitufunza kupeana mapete? Je, Rasulullah alitufunza kupeana mashuka? Je, Rasulullah alitufunza kuvunja manazi na zikavu kwenye njia za mkato? Je, Rasulullah alitufundisha kutazama kwenye viganja? Mgonjwa amefika, umwambie lete mkono wako, akupe mkono utazame kwenye kiganja, kisha umwambie wewe shida yako ni hii na hii. Je, alitufunza hayo? Na ikiwa mtu anafanya hili na anategemewa kama mwalimu wa mashaikh, hukumu yake nini? Mtume anasema man ata kahinan, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yule ambaye atamwendea mpiga ramli. Arrafan ni yule mtu anayetoa habari ya mambo ya baadaye au yaliyopita, ya kwamba wewe bana, muda unaokuja bana, fanya bidii ujikinge, uko mbele naona sio kuzuri. Akupe habari za baadaye ama habari zilizopita, ya kwamba tatizo la kuwa nalo ndugu yangu linasababishwa na kadha kadha, basi na wewe kumsimulia kwamba mimi nikikaa kichwa kinaniuma upande mmoja, mie nikikaa nasikia tumbo linatembea vitu, mie nikikaa nasikia watu wanaongea masikizini mwangu, au nikilala naotaka kadha na kadha. Hujamueleza hayo, lakini atazame kiganja chako kisha akupatie habari yako, na habari hizo ziwe zinakaa kama za kweli au zinakuwa ni za kweli kabisa. Aisha radhiallahu anha alimuuliza Rasulullah ya kwamba mjumbe wa Allah, hawa jamaa wapiga ramli wakati mwingine wanazungumzia mambo yapo kweli, inakuwaje hali kama hii? Ametazama kibuyu chake, amekutazama kiganja, amechora laini zake, amechora herufi za abjadi kwenye karatasi, kisha akakueleza habari za ukweli. Bwana mmoja, sitomtaja jina, nikiwa kijana wa around miaka 18 kuelekea 20, bado naenda madrasa, akataka kunifundisha ilmu ya falaki, lakini mie nikakataa. Ilmu hii Kwanza alikuwa akinifanyia majaribio, anaambia ndugu yangu, sikiza, elimu hii ni mzuri, ngoja nikufanyie kitu waamini sasa, ngoja nikufanyie kitu ili uone inavyofanya kazi kwa muujiza. Katoa karatasi yake, ni fundi wa kushona, nimekaa pale kwa sababu story, katoa karatasi, kachukua na kalamu, kachora boksi lake pale vizuri, kaandika herufi zake pale za abjad, kaandika herufi zake pale pale, kamaliza, kaandika jina langu pale, kamaliza, kafanya mambo yake, kisha anambia acha nikwambie kijana, mimi nataka nikuelezee tu kwa sasa hivi umekula nini mchana wa leo, ili labda unaweza taka kuisoma hii na ukajifundisha, ni nzuri kweli. Nikamwambia haya, nieleze. Alipomaliza kazi yake hii, kanaambia bana, wewe umetoka nyumbani kwenu umekuja hapa, alikuwa umekuja kwa ajili ya mazungumzo, lakini chakula ulichokula sitokitaja, lakini alichokitaja ndio chakula nimekula ukweli. Kila alichokitaja ndicho ambacho kwamba alikuwa kweli nimekula. Nikamwambia umesema kweli, lakini sikuamini na wala sitosoma elimu hii. Kwa hiyo Aisha anamwambia Mtume, hawa jamaa wakati mwingine wanataja habari ambazo ni za ukweli. Mtume akamwambia Aisha, tilka kalimatun, zile habari wanazozitoa ukaziona kwamba ni za ukweli, hilo huwa ni neno, huwa ni neno ambalo limechukuliwa na mmoja kati ya majini wao wanaowatumia. Kuna wale majini ambao wanapaa mbinguni na kwenda kupata habari za mbinguni, wakaja nazo duniani kuwaelezea wale wachawi wao. Kwa hivyo hizo huwa ni habari ambazo wamenukuu kutoka mbinguni, wanakuja na neno moja tu la usahihi, wanaongeza maneno 100 katika hayo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Arafa kwamba hukumu yake mtu kama huyu ni sahir wa kawaida, ni mchawi, na hatufai sisi Waislamu kumwamini wala kumkubali kwa sababu ni haramu. Allah anasema ndani ya Qur'an, la ya'lam man fi samawati wa man fil ardi ghaiban illa Allah, hakuna anayejua jambo lolote mbinguni wala ardhini la siri lililofichika isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, wala wale wapiga ramli hawajui ni siku gani wataenda kufufuliwa wala watakwenda kufa. Kwa hiyo mtukufu Muislamu, masaibu ambayo yapo leo ni watu kutazama viganja vyao au kupigwa ramli aina yoyote, ima ni ya kioo, ima ni ya kiganja, ima ni ya aina yoyote. Tunasema yule atakayemwendea mpiga ramli au kuhani, yule ambaye anapagawa majini, ukishafika kwanza mpaka apandishe watu wake kwanza, amwage ubani pale, kisha kwambie ngoje niulize wazee, amwage ubani pale, aanze kuroma aliye peke yake, ajipige pige kifua, kisha aanze ndio tunasema sasa, aanze kupatia habari zako, huyu ndo kahin. Tunasema fasaddaqahu bima yaqul, Muislamu akamsadikisha kwa anayoyanena kwamba tawile, ndugu yangu, ulichokisema kweli kabisa. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu kama huyu atakayemsadikisha atakuwa kakufuru yale yote aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa mtu amemsadikisha, basi atakuwa ameyakufuru yale aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameikufuru Qur'an, amezikufuru sunna zote, yeye bi maana si Muislamu. Hii ni hadithi sahihi, iko katika Bukhari na Muslim. Kwa watukufu Islam, ni nani tabibu sahihi ambaye sisi tumwendee? Je, ni yule anayepeana pete? Je, ni yule anayetazama viganja? Je, ni yule anayesema nenda kachote maji baharini, kasubiri maji ya kutoka na kuingia, kama anakuja mawimbi chota haraka, kama anarudi anatoka chota haraka, ama nenda kusubiri bahari, kama inakuwa pomoni chota maji kidogo, ikiwa sasa yanatoka maji chota mengine uniletee. Je, tabibu hawa? Hiyo ndio darsa yetu ambayo tunaendelea nayo, na leo insha Allahu taala tunaenda kuimalizia malizia kwa sababu tumezungumzia Jumanne mbili ambazo zimetangulia. Anasema mwanachuoni Usama ibn Muhammad al-Awwad, anasema idhan yajibu ala al-mualij an yu'idda lihadha al-adu 'uddat al-harb. Kwa hiyo inapasa kwa tabibu aliyebeba tiba za kisunna, tiba ambazo kwamba amekuja nazo Rasulullah, amezifunza Mtume, ajiandae vyema maandalizi ya mapambano katika uwanja wa tiba. Bimaana tabibu kwanza aifahamu Qur'an, tabibu aifahamu sunna Mtume, tabibu aifahamu shirki ndani na nje yake, Ili aweze kujiokoa yeye na mitego ya shirki kwanza, kisha wanaomjia katika ndugu zako Islam aweze kuwaokoa na masala mazima ya nini? Ya shirki. Kwa sababu bimathabati malhufi, malengo na makusudio ni kumsaidia mtu aliyezungukwa na matatizo, na yule aliyezungukwa na matatizo daima hajui usawa uko wapi, wengi huteleza hapo. Kwa hivyo ni tabibu awe clever, aifahamu shirki na aifahamu tauhid na aifahamu Qur'ani na afahamu tiba sahihi iliyofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama amara Allahu Ta'ala, tabibu ajiandae vyema maandalizi ya mapambano katika uwanja wa matibabu ya Kiislamu kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allah wa aduwakum. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema wa'iddu lahum, jiandaeni kwa hao maadui wa kibinadamu katika mashaitani na katika majini, jiandaeni vyema ili wewe uwe tabibu wa kisawasawa. Jiandae juu ya vituko vya wachawi na wanga, na ujiandae juu ya vituko vya majini. Malasi, leo utampata tabibu anaitwa kwamba ni sheikh, anaitwa kwamba ni ustadh, lakini mawaqi' shubhat, sehemu zile za shaka ndizo unazompata. Mara amekaa kwenye draft anasukuma kete, mara amekaa kwenye keram, mara anatafuna nyasi, mara ana jambo kadha. Kwa hivyo kwanza tabibu ajitoe kwenye vitu hivyo, kwenye gumzo za boli tabibu ajiepushe nazo. Kwenye sehemu za kusukuma kete, bana nimekuoa bana, sukuma kete, alafu anasema watu wanaoana pale kwenye kete, si ndio hivyo? Tabibu wa Kiislamu ajiepushe sehemu kama hizo, sehemu za Allahu za upuzi na mchezo. Yeye pia ni shabiki, anashabikia timu yake. Yeye pia anashindwa kula kwa sababu timu yake imefungwa, anashabikiana na timu pia yeye. Hayo yote ajiepushe nayo. Kwa hiyo aweze kujiandaa vyema tabibu huyu kwa kadri atakavyoweza, min quwwatin, tena ajiandae kwa nguvu. Tabibu asiwe hafifu, kwa sababu wakati mwingine unamwendea mgonjwa, mgonjwa huyu marohani wamempanda kweli, anapigana, haiwezekani. Kwa hiyo tabibu pia awe imara. Sio tabibu akikoswa kofi anakwenda mbio arudi tena, akipigiwa simu anasema do, huyo tafuteni watu bwana, mimi basi. Tabibu pia afahamu kwenye uwanja wa tiba hizi atapambana na majini wakorofi hapo atakapita. Kwa hivyo pia tabibu ajue kwamba akikutana hali kama hiyo awe tayari kivita, awe tayari, wala asiwe khawafu, asiwe muoga. Ndio maana huoga tunasema utakapompata mtu kapagawa jini mkorofi, jambo la kwanza muonyeshe kwamba hata wewe pia hauelewi. Mweke chini na kibao kizuri kwanza, alafu akishakuwa na heshima sasa zungumza naye kwa heshima. Si umeshaingia anaanza matusi. Yale matusi hauwezi kuyazima na aya, uyazimi na adhan, yanazimwa na bakora kwanza. Huyu anatukana yeye, leteni mwarobaini. Kateni kipande cha mwarobaini leteni. Hebu mbandike kimoja tu kama atatukana tena. Matusi yanakwisha. Kwa hivyo min quwwati, tabibu ahakikishe anayo nguvu ya kupambana na hivyo vitu ya kiafya kwanza. Wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mwenyezi Mungu anasema jiandaeni kwa maadui wa kibinadamu katika mashaitani wa kibinadamu na maadui wa kijini katika mashaitani kwa nguvu, ili mpate kuwashinda maadui zenu na maadui wa nani? Wa Allah. Huyu jini tayari kashakuwa ni adui wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, na amekuwa ni adui wa Muislamu. Kwa hivyo tabibu awe imara kumshinda adui huyu kwa nguvu, ili amtoe adui huyu wa Allah na adui wa binadamu katika Uislamu. Sheikh anasema fahal yajuzu ba'da hadha, je, inafaa baada ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu an yadkhula almuslim maidan almaraka, Muislamu kuingia katika uwanja wa vita duna silahin, pasi na silaha. Tabibu ni yeye tu, hana afya, yupo yupo tu, akisukuma yuenda huko, akishaona mgonjwa ni wa vita tayari kashaogopa. Je, inafaa tabibu kujitia katika uwanja wa tiba bila ya maandalizi? Wa huwa alil badan, naye ni dhaifu wa mwili. Na ni kweli tabibu anapokuwa dhaifu kiafya, hata wale majini humchezea. Tabibu anapokuwa hafifu wa kiafya, yule jini ucheza pia na yeye pia anajua jamaa hawezi nifanya chochote. Lakini kweli kabisa, lau utafika pale na iwe kuna miongoni mwenu Allah amemjalia ana mwili mkubwa, hata kama mtu amepandisha kiasi gani, kisha muone jamaa watu wanakaa chini. Mwenyezi Mungu akizungumzia masaili ya Daud anasema inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Mwenyezi Mungu amekuchagulia nyinyi Daudi huyu kwa sababu Allah amemjalia, amemwongezea neema ya ilmu na mwili. Kwa hiyo Muislamu tuache pia kujinyima kula, tule ili tuwe na afya nzuri, tuwe na nguvu. Yaani Muislamu akiwa kipande cha mtu ndio vizuri. Muislamu akishakuwa ni pande la binadamu ndio vizuri. Lakini sisi bora kwa wadogo wadogo, shida iko wapi? Kwa Muislamu kama amebarikiwa kuwa na mwili mkubwa, huo mwili mkubwa ni neema kubwa Allah amempa. Neema kubwa Allah amempa. Neema mzito hii ya mtu kuwa na mwili mkubwa ni nzuri sana. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa kama tuna watu 10 anatoshelezwa na mtu mmoja. Kwa hiyo itakapokuwa tabibu afya yake kwa mzuri na amejiandaa kwa maandalizi mazuri katika tauhidi yake na matibabu yake, ndio pale anakwenda kufaulu kwa muda mchache katika njia yake kama hii. Wa idha kana shaytan qad taghallaba ala almarid likhalwihi min hadhihi alasliha, kwa sababu itakapokuwa shaytani kamshinda mgonjwa, kwa sababu mgonjwa yuko mbali na silaha hizo. Kwanza mgonjwa ni dhaifu wa imani, mgonjwa ni dhaifu wa kimwili, mgonjwa ni dhaifu wa tauhid, mgonjwa ni dhaifu wa Qur'an, mgonjwa ni dhaifu wa salawat. Sala zake ni mbaya, hasali vizuri, hajui ibadat, hana Qur'an ndani yake, mwili wake hafifu, tayari jini amemtawala kwa sababu hii. Je, tabibu naye akiwa namna hiyo si hatari? Tabibu hana afya, tabibu tauhidi chache, tauhidi Qur'ani chache, tauhidi sala hakuna, inakuwa ni hatari. Kwa hivyo kwanza anahimizwa tabibu ajiandae kwa maandalizi imara. Kwanza tabibu ajiandae na afya ya kimwili, ajiandae na tauhidi mzuri, ajiandae kuifahamu Qur'ani vyema na amfahamu Allah ni nani kwake, ndiposa aweze kushindana na viumbe hawa majini na vile vile na wachawi. Wasma ya akhi kalam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim anasema Sheikh, hebu yasikilize vizuri maneno ya Ibn Qayyim. Idh yaqulu Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema wa aktharu tasallutu al-arwahi ala ahli, na mara nyingi wale majini huwatatiza watu ambao, mara nyingi mashaitani huwatatiza watu ambao wana nini? Takunu min jihati qillati dinihim, ni kwa sababu ya uchache wa dini yao. Mara nyingi majini wanawachezea watu ambao dini yao iko chini. Mtu anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, mtu anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, mara ameghafilika, swala zimempita, mara amepitwa na Qur'an, mara amepitwa na dua za asubuhi na jioni. Kwa hivyo mara nyingi wanaosibiwa na masuala haya ni kwa sababu wa uchache wa dini yao. Mwanachuoni anasema hivyo. Lakini yule ambaye kwamba atajipinda kumcha Allah ni vigumu kutatizwa na nini? Na mashaitani. Kwa sababu wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'an wahda, Mtume anaambiwa na Allah, utakapomtaja Allah kwenye Qur'ani mara moja tu, wallau ala adbarihim nufura, majini nao pia ukimbia, hawataki kumsikia mtu kwa hali kama hiyo. Mashaitani ukaa mbali, wanga ukaa mbali. Lakini endapo utapata unasumbuka na masaili ya wanga na wachawi, fahamu ya kwamba ibada yako imeshuka, fahamu ya kwamba dini yako iko chini.
Lakini endapo dini yako itarudi imara, wallahi hawatafanya tena makazi yako kuwa sehemu za kutua, kwa sababu ndani ya nyumba hiyo itaswaliwa, ndani ya nyumba yako utasoma Qur'an. Na Mtume anasema la taj'alu buyutakum qubura, enyi Waislamu, msizifanye nyumba zenu kwa makaburi, msizifanye nyumba zenu kwa makaburi. Swalini ndani ya nyumba hizo na musome Qur'ani ndani yake. Kwa hiyo nyumba ya Muislamu ambayo itakuwa inafanya ibada itakuwa ni vigumu kutawalwa na mashetani. Afdhalu salatu almar'i fi baiti, Mtume anasema sala bora ya mtu ni nyumbani kwake, illa almaktuba, isipokuwa swala ya faradhi. Bimaana Muislamu akiwa nyumbani kwake atawadhe udhu wake inapofika dhuhur ama asr au maghrib ama isha, atawadhe udhu wake pale nyumbani, kisha aswali sunna yake pale nyumbani. Akiingia msikitini anaswali tu tahiyatul masjid, maamkuzi ya msikiti, lakini kablia nyumbani aiswali huko kwa wapi? Msikitini, akiwa yuko nyumbani. Kama yuko kazini sawa, inaeleweka, lakini sote hatulali makazini, tunakuja kazi tunarudi manyumbani. Kwa hivyo imeadhiniwa maghrib time, chukua udhu wako pale nyumbani, swali pale ndani ya nyumba yako, kisha toka nenda msikitini, kwa sababu haturuhusiwi kuswali makaburini. Na Mtume akapiga mfano wa makaburi na nyumba zetu ambazo haziswaliwi ndani. Kwa nyumba ikiwa watu hawaswali ndani ni sana kaburi. Kwa hiyo kaburi chochote kinakuwa pale. Kisha Mtume akasema mfano wa nyumba ambayo anatajwa Allah ndani yake na nyumba asotaja Allah ndani yake, mathalul hayyul mayit, hiyo nyumba ni sawa na gofu au ni sawa na maiti tu hai. Ile nyumba ambayo watu wanasoma Qur'ani na kusali ndani, nyumba hii ipo hai, na ile nyumba ambayo watu hawaswali ndani na kusoma Qur'ani, hii nyumba ni mayit. Kwa hiyo ikiwa ni maiti, chochote kinakuwa pale ndani. Kwa hiyo watukufu Islam, ili tupate salama juu ya vituko vya wanga na wachawi katika maboma yetu, tusomeni Qur'ani katika boma zetu, tuswalini katika nyumba zetu, tuswali sunna, tuamrishe jamaa zetu kuswali ndani ya nyumba, wake zetu wasali, sio bana we swali bana pani kwako unione nikiswali ndio ujue na swali. Ha? Kila mmoja na lake. Ha? Wakati wewe mwanamke wa Kiislamu umeolewa, fahamu ya kwamba ni wajibu mumeo ajue namna ibada yako. Na miongoni mwa adala na wema wa mwanamume kumfanya mwanamke taalimu ya diniha ni kumfunza dini yake na kumfuatiliza katika dini yake. Je, ameswali? Je, amemaliza somo zake za Ramadhani na madeni amemaliza? Wangapi shauri za wake zao, Ramadhani ipo karibu, mke wangu madeni ya Ramadhani tangulia ushamaliza? Ile deni ya siku 3 ama 5 ama 6 ama wiki 2 ambazo zilikushinda kwa sababu ya hedhi au ulikuwa umezaa unanyonyesha, umeshamaliza? Lazima mume ajue, na kama hataki ujue, anataka kumwambia nani? Anataka kumweleza nani? Wakati Allah anamwambia Mtume ndani ya Qur'an, qu anfusakum wa ahlikum an-nar, enyi waumini, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana nini? Na moto. Kwa hivyo baba wa nyumba lazima ajue mwanawe anasali, binti yake anasali. Je, mke wangu umeswali? Sio aulize tu ration basi sukari imeisha. Na wewe umuulize umeswali, na akujibu kwamba ameswali. Na kama ataona ni kero hili, basi ndugu yangu jipange kabla upangiwe. Kama ataona ni kero kuulizwa juu ya sala, jipange kabla ufanye nini, ukapangiwe siku ya Kiyama. Kwa sababu siku ya Kiyama watakapokuwa watu wamehesabiwa, wazee wanatangulia mbele mbele, washafaulu kwenda peponi, wao wanawake wao tuliowaoa na wale vijana wetu tuliowazaa watakuwa kizuizi kuingia janna mpaka kieleweke. Wakfuhum innahum mas'ulun. Mke atasema ay Allah, msimamishe yule bana, anaingia wapi kule mlangoni? Ana maswali ya kujibu yule. Yeye alikuwa akisema tu kikoi changu wapi, nataka msikitini, bakora yangu iko wapi, nende msikitini, lakini hakusema swalini. Aisha anasema ilipokuwa adhana ikiadhiniwa, Mtume alikuwa akibadilika ndani ya nyumba kana kwamba hamjui mtu. Rasulullah alikuwa akibadilika.
Kana kwamba hakuna anayemjua. Bimaana tema swala ikifika baba atakiwa awe mkali, si mchezo, si mchezo. Akasema mwanachuoni Ibn Taymiyyah anasema idha kanat mar'atun lam tusalli, itakapokuwa mwanamke haswali, fanasahtaha, ukamnasihi, ukamlingania, mke wangu sali, mbona unafanya hivi tena? Falam tajib, lakini asiitikie wito wa sala, falwajibu alayka an tufariqaha fa innaha kafira. Uthaymeen anasema ni wajibu kwa wewe mwanamume wa Kiislamu kumpiga talaka mwanamke sababu ni kafiri. Mke wangu swali, yeye amekazana na vanda tu. Vanda tu. Mke wangu swali, mimi nataka nikafunye nyongoo. Uthaymeen anasema mwanamke huyu kama kusali, umemwambia sali, ukampatia mawaidha, ukampatia mawaidha, ukamwitia walimu akazasiwa, bado ni wajibu kwako wewe ufanye nini? Umwache. Kwa nini? Kwa sababu ni kafiri. Haya ni maneno mwanachuoni mzito. Na hivyo hivyo mwanamke wa Kiislamu ambaye anaswali vyema, mumewe hasali, kamlingania kusali, amekataa kusali, amejaribu kumuitia mashekhe, amekataa kuswali, ni wajibu kwa mwanamke kufanya nini? Kwenda kwao. Wala sio haja niandikia talaka, kwa talaka mpaka iandikwe, si lazima. Wala haikuwepo talaka kuandika huko kwa Mtume, haikuwepo. Talaka ni maneno tu. Maneno mwanamume akiyatamka ni talaka au vitendo.